Mtandao wa Google umezindua kituo cha ukuzaji wa bidhaa jijini Nairobi, Kenya, ambacho ni cha kwanza katika bara la Afrika ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya kujenga bidhaa na huduma za mabadiliko kwa soko la Afrika na duniani, ambapo uzinduzi huo umefanyika baada ya kampuni hii ya Marekani Oktoba 2021 kutangaza mipango ya kufanya uwekezaji wa dola bilioni 1 katika miaka 5 ijayo. Google ilisema itaajiri zaidi ya vipaji 100 vya teknolojia ikiwa ni pamoja na wahandisi wa program, software, watafiti na wabunifu katika miaka 2 ijayo ili kusaidia kutatua changamoto ngumu na za kiufundi kama vile kuboresha matumizi ya simu kwa watu barani Afrika na kujenga miundombinu ya mitandao inayotegemewa zaidi. Google inajiunga na orodha ya makampuni makubwa ya kiteknolojia yaliyoanzisha vituo vya uvumbuzi jijini Nairobi, Kenya, ambapo wiki 2 zilizopita Microsoft nao walizindua kituo cha utafiti na maendeleo jijini Nairobi. Vile vile Visa nayo ilitangaza kuanzisha kituo chake cha kwanza cha uvumbuzi ili kuunda suluhu za malipo na biashara pamoja na washirika. Hiyo ni taarifa nzuri kutoka pale nchini Kenya ambayo inahusisha kampuni ya Google, na Google wameweza kuona sehemu sahihi kwa Afrika Mashariki ni Kenya, ambapo ndo wameweza kuwekeza ofisi yao huko. Vipi unaona kama Tanzania bado hatujaweza kukizi vigezo vya kuwa na kampuni kama hizi, au bado wenyewe hawajaona umuhimu wa kuwekeza hapa nchini Tanzania? Tumia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.